Nataka nieleze jambo moja ambalo Watanzania pengine wanaweza wakawa wanasikia maneno mengi. Hapa nchini sekta ambayo imekuwa sana ni sekta ya madini. Kwenye historia toka tumepata uhuru, sekta hii imeonyesha mchango mkubwa kwenye mapato. Niliwaambia kwamba ukichukua sekta inayokuwa kuliko zote kwa sasa ni sekta ya madini, inakuwa kwa asilimia 17.7, na sekta inayofuata ni sekta ya ujenzi. Pamoja na kwamba tunajenga reli, tunajenga kila kitu, viwanja vya ndege, barabara, lakini bado sekta ya madini imetangulia. Ukienda kuangalia sekta inayoongoza kwa kuleta fedha za kigeni hapa nchini ni sekta ya madini. Kwa asilimia 52 ya fedha za kigeni zinazoingia ndani ya nchi zinatokana na sekta ya madini. Ukienda kuangalia bidhaa zinazouzwa nje ya nchi kwa maana ya export goods, nyingi zinazoenda kuuza nje ya nchi, nyingi zinatokana na sekta ya madini. Zaidi ya asilimia 51.9 zinatokana na sekta ya madini. Ukizungumzia mchango wa maduhuli au makusanyo ya mapato, sekta imekuwa kutoka bilioni 168 mpaka bilioni 528. Na tunaamini huko tunakokwenda tutafikisha bilioni 600. Na hii aliyesababisha kuchagiza haya ni baada ya Mheshimiwa Rais mwenyewe kuweka msukumo mkubwa kwenye sekta ya madini na kuweka nguvu. Na formula kubwa iliyokuwepo kwenye sekta ya madini ili iweze kubadilika kwa miaka yote ilikuwa ni sheria ya madini. Watu walikuwa wanalalamika sheria ile ni butu, haina meno, haina nini. Mheshimiwa Rais amefanya reform kubwa kwenye sheria ya madini. Lakini utashangaa utakuta kuna watu wengine nao wanalalamika tena baada ya marekebisho hayo. Mimi niwaombe wala Watanzania wasivunjwe moyo. Kila mahali ambapo kuna mafanikio lazima kuwe na maneno. Sisi Watanzania tuko zaidi ya milioni 50. Kila mtu anaona kwa namna yake, lakini muhimu Watanzania wenyewe wanashiriki kwenye uchumi wa madini. Miaka iliyopita waliokuwa wanasafirisha dhahabu kwenda Dubai walikuwa ni wageni. Nasikitika kusema, naweza nikataja, walikuwa Wahindi ndio waliokuwa wanachukua dhahabu hapa wanaenda kuuza Dubai. Leo Watanzania wa Geita, wa Chunya, wa Mara, hata ambaye hana degree, hajui hata Kiingereza, anapeleka dhahabu yake anauza Dubai kwa sababu mazingira tumeyatengeneza vizuri sana. Leo tunafurahi wako watu kutoka nchi jirani wanakuja kuuza madini kwenye masoko yetu. Jambo hilo halikuwepo. Ilikuwa Tanzania ndilo eneo unaiba unakwenda kuuza kwenye nchi za wengine. Miaka kadhaa hapa ilipita, kuna nchi jirani hapa zilionekana zinauza sana dhahabu, lakini deposit ya dhahabu hazina. Tanzania duniani ya 18 kwa wingi wa dhahabu, Afrika ya 3. Lakini hata Afrika Mashariki hapa ambao tulikuwa tunawazidi, ukienda kuangalia nana na export dhahabu nyingi, Tanzania hatukuwemo mpaka baada ya Mheshimiwa Rais kufanya mageuzi makubwa haya. Sasa mageuzi haya yakija yatakuja na changamoto za wakosoaji na watu wenye mitazamo. Tusigombane kwa sababu kuna watu wanakosoa, tuwaonyeshe matokeo. Namba zitazungumza kuliko maelezo, na ndio inayotupa confidence. Na nawapongeza sana, hata mabenki sasa wamepata confidence ya kuwakopesha watu. Mimi nimefurahi, benki moja sitaki kuitaja hapa, imesema ina uwezo wa kumkopesha mchimbaji hata bilioni 100. Ni yeye mwenyewe uwezo wake wa kulipa na security atakayoiweka. Hizo ndo story tunazotaka kuzitengeneza. Kwa hiyo